Wakati tulikuwa na pressure kubwa sana, wakati tulikuwa na msukumo out in, out in. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisalia mara hapa, and it's because of you that you remain. You are a remnant over this church. Hii kanisa imesimama, hii kanisa imeendelea kwa sababu tulikuwa na masalio yaliyobaki. Bwana Yesu asifiwe. If at all watu wote wangetoka kwa hili kanisa including wachungaji, leo hii ili kanisa halingesimama. Bwana Yesu asifiwe. But neno la Mungu linasema wewe uliyesimama ukavumilia hayo yote, ukawithstand, ukamshikilia Bwana, ukashikilia imani, Biblia inasema ya kuwa you are a remnant over this church. Bwana Yesu asifiwe. It's out of you hii kanisa imekuwa tena. Kutokana na wewe kama mazalio, hii kanisa imepanuka tena. Kutokana na wewe kusimama mara hapa, tumepata wale ambao wameunganika pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia wale waliounganika pamoja nasi, kwa maana kupitia wewe tumepata watu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yanatendeka, masalio yanayobaki inakuwa ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaoingia wanakuwa watu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoangalia watu wote ambao wamekuja baada ya sheki, kuna mtu unaweza angalia useme huyu naye hapana. Ni watu wa nguvu, ni watu wa imani, ni watu wa pesa, ni watu wa elimu. Bwana Yesu asifiwe. So jihesabu wewe ni masalio. Haleluya. Siongei tu kwa wale ambao walikuwa wamebaki mara hapa. Ninaongelea wewe siku ya leo kuwa mabaki ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kwa familia yako, iwe mahala pako pa kazi, iwe kwa boma lako, iwe kwa ndoa yako, wewe ni masalio. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ufungue nami kwa kitabu cha Isaia sura ni ya 10 mstari wa 20 hadi 22. Aliye na Kiswahili akaweze kutusomea. Yes.
Katika kitabu cha Isaya mlango wa 10 mstari wa 20. Tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo
Yes. Yeah.
hawatamtegemea tena yeye aliyewapiga, bali watamtegemea Bwana Mtakatifu wa Israeli kwa kweli.
Amen. Umefika mstari wa 22. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wa Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Nchi wakati makasiriko yalikuwa, wana wa Israeli wakapigwa, mambo yakakuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mfalme wa Ashuru alikuwa mwenye hasira, alikuwa mtu wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na mateso ambayo imetokea, tulikuwa na maangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli wakaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana linasema ya kuwa Mungu wetu ambaye anatuona sisi kama masalio yake. Biblia inasema Mungu wa majeshi anayetuona sisi kama masalio yake. In the same way alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kuwa sasa hamutategemea kwa yule aliyewapiga, ila mtategemea mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka nikuambie kuna mambo ambayo umeyapitia mengi sana katika familia, katika maisha ya kawaida, katika jamii yako, katika place zozote ambazo umeenda. Kuna mambo yametendeka, kuna mapiko umeyapitia. Kama ni ndoa, kuna mapiko umeyapitia. Kama ni kwa jamii, kuna mambo mengi sana ambayo umeyapitia. Lakini leo hii nataka nikwambie, Mungu anasema hivi kwa masalio yake, ya kuwa hamutategemea yule aliyewapiga tena, ila mtanitegemea mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu anaangalia masalio, masalio yaliyopakia mara pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wana wa Israeli wameondoka, neno la Mungu linaendelea kusema ya kuwa kupitia nyinyi wana wa Israeli, hata kama nyinyi mko wengi sana kama mchanga baharini, sitatumia hao wote, nitaangalia masalio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii nataka nikuambie, wewe ni masalio ambayo Mungu anaangalia.
Amen.
Wewe ni masalio ambayo Mungu anategemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia yenu wewe ni masalio.
Amen.
Kuna uwezekano mmezaliwa watu wengi, lakini watu wanaweza ondoka, wanaweza hata wacha wazazi wao, wanaweza wacha kuwashughulikia. Nataka nikuambie masaa haya, wewe ni masalio kwenye hiyo familia. Wazazi wako wasilie na wewe uko kupitia kwako kama masalio, jamii ikapone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano umepitia changamoto mingi hata kwa ajili ya watoto ambao, lakini neno la Mungu linasema wewe ni remnant of that family. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni masalio kwa hawa watoto.
Amen. Yes.
Kwa mateso yote umeyapitia, you are a remnant. Mungu anapoangalia, Mungu anapokutazama, anaona kupitia hii watoto wanapona, kupitia hii ndoa inapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara mingi katika ndoa tunapitia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata hata umeingia katika ndoa, sio ya kuwa wewe ulikuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umeingia kwa ndoa, mtu aliondoka akaacha ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka niongee na mtu. The person who is condemning herself, mtu ambaye anajicondemn ya kuwa hata na mimi ninaweza ondoka. Nataka nikwambie leo hii, sikia habari ya Mungu. Mungu amekuleta kwa maisha ya huyo mwanaume kama remnant of that family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuleta usimame, amekuleta ukalete hope, amekuleta ukainue jamii hii mara tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeondoka sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta na sababu. Wacha kukaa mguu mmoja ukisema sasa hapa itakuwaje. Mungu ako na sababu, anataka ukae mara pale, na kupitia kwako hii ndoa ikasimame tena, kupitia kwako watoto walioachwa wakaone mbele.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
You are a remnant of your family.
Amen.
You are a remnant of your marriage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamepitia mambo mengi, but it is only after realizing that you are a remnant utastiki mahali ambapo uko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijihesabu kwa yule aliyeondoka kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliondoka, aliondoka, akaacha huyu mwanaume hopeless, akamuona hataweza, na Mungu akakuleta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuleta wewe ukae mara pale, uinue hii ndoa mara tena, ushikilie huyu mwanaume mara tena, ushikilie huyu mama mara tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuanga na sababu. Wewe mama uliyepata watoto wa mwenzio, you are a remnant to those children. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wakati unawashughulikia, wakati unawapeleka shule, wakati unawatakia mema, there is a new hope in that family. You are a remnant to that marriage.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka ujihesabu, wewe ni masalio. Mahala popote umesimama, iwe ni kwa kanisa la Bwana, wewe ni masalio ya kanisa la Bwana. Out of you, Mungu atapanua hii kanisa.
Yes.
Out of you, Mungu atatusimamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa maana remnant inamaanisha umesurvive judgment. Wewe umesurvive hukumu, umesurvive mambo yaliyo tough. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoongelea kuhusu remnant, I remember when the church was shaking. It was unbearable. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na kivumbi mpaka majambazi wangeletwa kwa hili kanisa kutuwataka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
But blessed be the name of the Lord. Them that remained here as the remnants ndio wamebeba hili kanisa kufika maana limefika. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ujihesabu wewe ni masalio ya Bwana, na masalio ya Bwana hufanya makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mahala popote umekaa, jihesabu wewe ni masalio ya Bwana.
Mm.
Jihesabu wewe ni wa maana na ulibaki mahala uliko kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya kutimiza makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. But I want to tell you, if you have a vision, if you still have hope, you are a remnant and God will do exploits out of that. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Jihesabu wewe masalio ambayo umebaki. Kwa hiyo biashara ulikuwa nayo, kwa hiyo shule ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes inanipain kwa ndugu yangu Vincent. Ndugu yangu Vincent alikuwa na shule kubwa sana. Na by that time, okay, we were not very close, but hiyo shule ilikuwa inavuma sana. But adui ni muongo. Hiyo shule ilikwisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. But I normally trust God ya kuwa ndugu Vincent, you still have hope. You still have something to hold. Bado unashikilia hayo maono. Out of that masalio, wacha shule mpya ikasalike. Wacha shule kubwa ikasalike. Shule inayopenda mbali, shule ambayo inabeba watoto wetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakati masalio yanafanyiwa revival, inashinda ile ambayo ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Count yourself as a remnant.
Amen.
Nataka nikushukuru Mama Rhoda. Out of you being a remnant in the life of Sonny, you have merit for Brian to finish school. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama angesalia hapo kama masalio, kwa maana kama ni changamoto amezipitia, kama ni mishale amedungwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alisimama kitete wakati baba ya mtoto hangeona huyu mtoto anaweza soma, na mtoto sio mwenye amebeba kwa tumbo, lakini Rhoda alitembea na mimi usiku mchana, tunatafutia mtoto scholarship.
Amen.
Na nataka nishukuru Mungu leo hii Brian amemaliza form 4, na ya kuwa sio ya kuwa amekwamia pale, but I remember by the standing of Mama Rhoda imesaidia huyo mtoto kuenda mbele.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are a remnant in that family.
Amen. Amen.
Usiwahi fikiria kukanyaka mguu nje. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao tumepatikana katika ndoa, wewe ni masalio kwenye hiyo ndoa, wacha kukanyaka mguu mmoja nje.
Amen.
Kama na pale wewe kama masalio, kupitia kwako watoto uliowapata wabarikiwe, kupitia kwako maisha ya huyo mzee ibadilike, kupitia kwako jamii ikainuliwe.
Yes. Amen.
Wewe ni masalio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka tuangalie wewe ambaye ni masalio, uko na tabia ya aina gani? Ama ni nini ambayo inaweza onyesha useme huyo mtu ni masalio ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie ya kuwa wewe ambaye ni masalio ya Bwana unabaki kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. As a remnant, you have to be loyal to your God. Bwana Yesu asifiwe. Natakana ushikilie imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mzee amezushika, anaona haitawezekana, mwambie nimeshika imani, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia imani ambayo umeshika, Mungu atafanya kuanzia kwa kidogo ambacho mko nacho. You are a remnant. Bwana Yesu asifiwe. A remnant, you have to be faithful. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kuwa mwaminifu kwa mchungaji, sio tu kuwa mwaminifu katika nyumba yako, ila ni kukuwa mwaminifu hata na kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakuita ukuwe mwaminifu. Mpendwa, ukiona uaminifu ndani mwako, jihesabu you are a remnant. Bwana Yesu asifiwe. And out of you the more exploits ambazo Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. A remnant ako na tabia ya conviction. Yaani unashawishika, you are convicted over something. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa convicted ya kuwa inawezekana, wakati unakuwa convicted ya kwamba I can do it, wakati unakuwa convicted ya kuwa this situation can change, wakati unakuwa convicted by the Spirit of God ya kuwa this state can turn. Bwana Yesu asifiwe. Then you have the characteristics of somebody who is a remnant. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yetu na katika kanisa letu, tukuwe convicted by the Spirit of God that the journey we are going, Mungu atutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa we are on the right track, lakini pasipokuwa convicted in your heart, uta give up. Bwana Yesu asifiwe. So even in the same way, in our lives, in our lives of our children, in our lives of our marriages, if we can't be convicted with Our spouses, we can give up. Bwana Yesu asifiwe. I call upon you who is a remnant of God that you be convicted always by the Spirit of God. That the person you are having is the right person. The person you are living with is the right spouse. Bwana Yesu asifiwe. Just be convicted in your spirit. Hata mangapi yatokee, you are convicted that this is my choice. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi iwaje, mambo yakuwe namna gani, be convicted that I can make it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni Mungu anayetuwezesha, sisi hatuwezi. Characteristic ingine ya wewe kuwa remnant ni hope. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini. Haleluya. Wakati tulikuwa tunasoma hiyo kitabu cha Isaiah, neno la Mungu linasema ya kuwa sasa hamutategemea yule aliyewapiga tena, mtanitegemea mimi. Na Biblia inasema ya kuwa hata walioondoka wakuwe maji namna gani, nitatumia masalio. Kwa kumaanisha masalio yatatumika kuleta urejesho, na urejesho haiwezi kuja tu ila ni kwa wewe kutumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao ni remnants, wale ambao ni masalio ya Bwana, ni wale ambao wako na tumaini. Yaani hata mambo yaweje, wewe unaona tu mimi hapa ninajua ninapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumainia ya kuwa nitaweza, ninatumainia ya kuwa nitapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu umengojea kwa muda, nataka nikwambia as a remnant, you don't give up. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumainie Bwana, aliyeanza ataimaliza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mwenyewe ametuahidi.
Amen.
Na wakati tunakosa tumaini, hapo ndipo hatuwezi pokea kila ambacho Mungu amekusudia. Hapo hatuwezi chipuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unajua kuchipuka tena inakuanga na nguvu. Kuchipuka tena inakuanga kama gold ambayo imepitwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati inatolewa kwa moto inang'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tushike tumaini kwa Bwana. Tumwamini Mungu aliyetuita. Tumwamini Mungu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikwambie ya kuwa being a remnant is a calling. Bwana Yesu asifiwe. You cannot just be a remnant. You must have a calling. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa masalio ni mwito. Haleluya. Kwa nini nikwambie ya kuwa kuwa masalio ni mwito? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa masalio ni mwito kwa ajili ya mtu ambaye amejitolea kiroho. Tumeambiwa hapa kuhusu kuomba, tumeambiwa kuhusu kusoma neno la Mungu. Nataka nikwambie ya kuwa being a remnant is a calling. Na wewe kuwa na huo mwito unahitaji kuwa na spiritual commitment. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa kwa ajili ya maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeokoka, sometimes tunapanda viwango wow, sometimes tunazushwa na mambo, sometimes tunatamauka on the way, sometimes tunaona mahali tumefika hatuna upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kitu moja. For you having a calling as a remnant, you need to have spiritual commitment. Utajicommit aje ndiposa uqualify kuwa remnant? Bwana Yesu asifiwe. Jitoe katika maombi, jitoe kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati ambapo tunakaa sai, wacha tulisome neno la Mungu, wacha tuombe. Mambo ni mengi, changamoto ni mingi, na wakati inakuja utatamani kuona hiyo Biblia, utanyang'anywa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ni sahihi, soma Biblia, weka neno lako kwenye moyo wako, andika neno lako katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaambiwa kitambo walikuwa wanaandika kwa mawe, mawe ya sahihi ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Write the word of God in your heart, ili wakati changamoto zitainuka, hauna mahali pa kukimbilia kuonekana na hiyo Biblia. Mpendwa, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual commitment inamaanisha kusoma neno la Mungu. Imekuwa last week but one. Nilikuwa nina watch clip katika nchi ya India. Walikuwa wanachoma hao mamissionaries. Sijui kama kuna mtu aliangalia hiyo clip. Bwana Yesu asifiwe.
Wanakunyang'anya Biblia, wananyang'anya, wanamaliza makanisa, wanayaweka moto na wanawashika na nyinyi wanawachoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatujafika level hiyo, wacha tukalisome neno la Bwana. Wakati wa majaribio, hilo neno litatubeba. Hilo neno litatutia tumaini ambayo ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno la Mungu. Wakati umesoma neno la Mungu, mtu hatakuja kuambia ukora na umfuate. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hatatabiri maneno ya uongo na umfuate. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa msingi wa neno la Bwana. Kwa maana Biblia inasema neno ni Mungu mwenyewe. Wakati unalisoma neno unapata msingi thabiti. Wakati unasimama kwa maandiko, wakati tukio limetokea, simama na ukanene neno la Mungu na itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mgonjwa? Simama kwa neno la Mungu. Kwati hiyo maneno, ambia adui ya kuwa kwa mapiko ya Yesu msalabani mimi nimepona. Hilo ni andiko la Bwana. Wakati unaongea unapona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mshale imeinuka, wewe umelisoma neno la Bwana, liko katika moyo wako, utamwambia shetani, sikia nikuambie, katika Isaya 57 mstari wa 14, the Bible says, no weapon forged against me shall prevail, neither any tongue raised against me will condemn. Bwana Yesu asifiwe. Read the word of God, speak the word of God, pray the word of God, it shall be well with you. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual commitment inamaanisha kusoma neno. Na wewe ambaye ni masalio ya Bwana, soma hili neno, kwa maana neno ni Mungu mwenyewe. Amekwambia utamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Read the word of God. Wewe kukuwa na calling kama masalio ya Bwana, inatakikana ukue, sijui kwa Kiswahili na witnessing, ushahidi, mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukuwe mashahidi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako huko nje, lakini ukiwaambia neno la Mungu hawajui kabisa. Wanasikianga lakini hawajawahi ingiliwa ndani wakajua Kristo ni nini na kazi yake ni gani. Bwana Yesu asifiwe. You as a remnant, you are called to speak to people the word of God. Enda nje, shuhudia wale ambao hawajamjua Mungu. Usione tu watu wanaingia makanisa ukaseme wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaenda kanisani lakini hawajaokoka. Na si maajabu hata watoto wa wahubiri, amekaa mpaka hata ameoa kwenye kanisa, lakini hajawahi sema nimeokoka, nimeamini Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alifuata wokovu wa baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Speak to those children. Sometimes it is easy for you kunena hata kwa ajili ya watoto wa wachungaji huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Wanasikia, wanakubali, wanaokoka, wanaletwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Speak to them that are perishing. Witness for Christ. Bwana Yesu asifiwe. We are called to witness for Christ. Twende nje tuhubirie watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumepotoka. Tunaenda tunatoa kwa makanisa, tunaleta kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Instead of going to the world, instead of witnessing to them in the world. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoke wapendwa. We as the remnants of God, tuondoke. Twende huko nje, tunenee watu, watu wakaingie kwa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe so long as umehubiria mtu aende kanisa ya Pefa, aende kanisa ya wapi, so long as you have spoken to that heart na imekubali Kristo, wewe umefanya kazi, unangojea taji. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kazi, wacha uamuzi mtu mwenyewe afanye. Twende nje tukahubirie watu. Bwana Yesu asifiwe. Let us stop being selfish. Nisiende tu nihubirie fulani kwa sababu tunashiriki na yeye. Enda huko nje hubiria watu. Uamuzi wa kuingia kwa kanisa ni mtu mwenyewe aamue ataingia kanisa gani. Bwana Yesu asifiwe. So long as umemwambia neno thabiti, umemuweka msingi thabiti, ata make the right choice. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tena kukuwa na calling as a remnant, you need to be resilient. Bwana Yesu asifiwe. Resilience inamaanisha you are steadfast in your faith. Bwana Yesu asifiwe. Unashikilia maadili ya Bwana.
You are steadfast, you cannot leave it go. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakuwa swayed. Hata pepo ivume, hata mambo ya kucha namna gani, you will stand firm. Bwana Yesu asifiwe. Because you have the faith, and the faith you have is from God himself. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtumainia Bwana, wakati unashikilia hiyo imani, hautaweza kutingizika. Wewe utajitolea, wewe utasimama, iwe ni kwa boma, iwe ni kwa kanisa, iwe ni mahali pako pa kazi. Be steadfast in your spirit. Bwana Yesu asifiwe. Do not be swayed by words. Do not be swayed by false prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Itatuweka babaya. Let's just be steadfast in the spirit. Tukaweze kusimama katika imani ambayo Mungu ameweza kutuitia. Ninapoelekea kumaliza ujumbe wangu, nakumbuka Mama Rhoda amehubiri kuhusu promises. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema, okay, kuna promises ambazo Mungu ametupa kama wana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati remnants wanabaki, kuna mambo ambayo Mungu ananena kuwafanyia. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kukuwa masalio, kuna mambo ambayo Mungu atayafanya. Kuna faida ya wewe kukuwa remnant. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nikwambie kwa faida ya kwanza is God's protection. Sifiwe. Hiyo ni ahadi ya kwanza kwa wewe kama remnant, wewe ambaye ni masalio, uko sure, uko na assurance of God's protection. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu akaweze kusoma Isaiah 41 mstari wa 10. Tuangalie kwa sisi ambao tumesalia kama masalio kila ambacho Bwana anaweza fanya. Isaiah 41 mstari wa 10.
41 and 10. Fear not, for I am with you.
Amen.
Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tamauke ama tusitahayarike. Mungu ako pamoja nasi. Na Mungu anatuahidi ya kuwa atatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Mungu ametuahidi, ameahidi hayo masalio ya kuwa atatutia nguvu. We that are remnants, God will strengthen us. Bwana asifiwe. Bwana atatutia nguvu kwa kila jambo tulitendalo. Na Bwana hatatuacha. Biblia inasema niko pamoja nanyi, msiogope. Kumaanisha we are assured of the protection of God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ni masalio ya Bwana, Mungu atakulinda. Hautalindwa na mtu yeyote. Mungu aliye juu mbinguni ataweza kukulinda. Neno la Mungu linasema Mungu wetu halali wala hasinzii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati sisi tunalala tusiogope, Mungu wetu anatulinda. So long as we remain the faithful remnants of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataachilia ulinzi wake. Na neno la Mungu linaendelea kusema Bwana atatushikilia kwa mkono wake wa kuume na ataweza kutushikilia kwa mkono wake na utakatifu. Bwana Yesu.
Amen.
Wewe ambaye ni remnant, wewe ambaye ni masalio, Bwana atakushika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nafasi unayotembea, kwa mambo unayoyafanya, hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekushika kwa mkono wake. Mungu amekushika na utakatifu wake. Haleluya.
Amen.
Mungu amekushika. Can you just imagine God upholding you in his righteous hand? Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hakuna chochote kinaweza kuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachawi na waogopa hawawezi wakakuinukia, kwa maana Mungu mwenyewe amekushika kwa mkono wake. Wale wanaokulenga mishale hawawezi wakafaulu. Wanapolenga wanapata Mungu akushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Desire to be a remnant of God. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuwa masalio. Out of hiyo masalio, kwa uvumilivu ambao Kuwa nayo kwa mambo ambayo umeyapitia, Mungu ametuahidi atatulinda. Mungu ametuahidi atatushikilia. Bwana Yesu asifiwe. And above all, as a remnant, there is restoration. Bwana Yesu asifiwe. After everything, after every hardship you have gone through, every hard situation you have gone through, after facing all those challenges, I want to assure you there is restoration. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuahidi ya kuwa atarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usome nami Zekaria tunapomaliza. Zekaria mstari wa kwanza, chapter number 1 verses number 17. Tuone neno.
Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huku tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Amen. Amen. Kiswahili inasema piga kelele kwa Bwana, kwa maana urejesho unapoingia utapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Inaongelea kitu mara tena, utapanuka mara tena, watoto wako watainuliwa mara tena, maisha yako yatainuliwa mara tena, vyote vilivyoisha vitachipuka tena, vyote vilivyokwisha vitarejea in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Tena. Amen. Amen.
Neno la Bwana linasema Sayuni itapanuka tena. Sayuni ni wewe ambaye unanisikia siku ya leo, ambaye ni masalio ya Bwana.
Yes.
Maisha yako hayatabaki hivyo. After umepitia challenges zote, after umepitia changamoto mingi, after umepoteza mambo yako, out of that hope that you have had, God is going to restore. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mambo mapya yatachipuka na yatachipuka kupita kiasi, itakuwa double. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itainuka kiwango cha juu. Kama ni baraka zitakuwa za kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kuinuliwa itakuwa kiwango cha juu. Kama ni watoto wako kuendelea itakuwa ni kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Jiite wewe ni mbarikiwa. Jiite wewe ni Sayuni ambaye uko karibu kuchipuka tena, ambaye uko karibu kupanuka tena. Kuna baraka zitamwakika ushinde mahali pa kusipeleka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salia mpendwa, kuwa masalio ya Bwana. Masalio ya Bwana hayapanduki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakati wa kubarikiwa, malaika wa Bwana anapokuja na package ya baraka zako, akupate kwenye madhabahu, akupate kwenye malango ya Bwana, akupate unafanya evangelism, akupate una witness kwa watu, na achilie package ya baraka zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
It shall be in vain kama utalepa na wakati wa kubarikiwa kwako wewe umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana limetuambia to the remnants God will restore. Mungu atayafanya tena. Ngojea kwa Bwana, kuwa na uvumilivu, amini ya kuwa inawezekana, and out of you taifa kuu litaonekana.
Yes. Yes.
Mungu akaweze kuwabariki. Simama kwenye miguu.
Amen.